Vipi?
E bwana, poa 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 poa.
Shwari?
Kama kawa, inakuwaje?
Good kabisa. Morale kaa imeshuka.
Ah, oa, niko sawa, niko good. Haina shida kabisa, yani niko fresh.
Wewe ni shabiki kindakindaki wa Azam.
Yes, yo. Mitaa yote nayokaa wanatambua hilo. Yani kama utambulisho wangu, yani popote utakapoenda nilipoishi mimi, kaulize mshabiki wa Azam, watakuleta home, watakwambia tu.
Bwana, game ya nje umepoteza. Tathmini ya mchezo iko vipi?
Ah, tathmini ya mchezo kwangu mimi binafsi, nafasi bado tunayo. Sababu walitufunga sawa goli 3, ni game tumepoteza, lakini kwenye umiliki wa mpira tulimiliki sisi kwa asilimia kubwa, ila tulipoteza chance nyingi, na ndio maana wao chance zao walitumia. Kwa hiyo ilikuwa siku mbaya ofisini.
Umeona jinsi wachezaji wanavyocheza na jinsi wanavyojitolea, umakini ulikuwepo au wachezaji wote walikuwa wamejiachia tu kwamba walikuwa na uchovu wa safari?
Hamna, sio uchovu wa safari, bali tahadhari ilikuwa ndogo sana. Unajua tuliandaleti sana Al Akhdari. Sasa unaambiwa mpinzani usimdharau. Wanasema vita binadamu ni ngumu sana. Unapojiandaa wewe usione kwamba uko tayari utamshinda mwenzako. Kumbuka na yeye anajiandaa vile vile, kwa sababu yeye ni binadamu, anafikiria na ana mbinu pia. Kwa hiyo hilo tulisahau kwamba tunaenda kushindana na binadamu, na sifa binadamu anakuwa na mbinu nyingi. Kwa hiyo hilo tulisahau, ndo madhara yake hayo tuliyoyapata.
Kipindi cha kwanza jinsi mchezaji ulikuwa unaendelea mule ndani na uruhusu wa magoli, unaona backline ilikuwa sawa au kocha approaching yake ya mechi haikuwa vizuri?
Na hilo ndo tatizo kubwa lililotugharimu, kwa sababu kwenye backline yetu ilikuwa shida kubwa, na ndio maana unaona kila walivyokuwa wanakuja kutushambulia defense yetu ilikuwa inatuangusha. Tumeshambuliwa mara zile tatu zile zile tumeruhusu goli. Tumeshambuliwa maana yake kipindi cha kwanza tuliruhusu goli 5. Goli 2 zile zikawa offside. Kwa hiyo maana yake beki yetu sisi ilikuwa pua kabisa. Na kwa sababu Lusajo Mwaikenda na huyu nani mwingine huyu walicheza Lusajo Mwaikenda pamoja na huyu beki wa kushoto Edward Charles Manyama, ni watu ambao hawajazoeana, hawakuwahi kucheza. Kwa hiyo hata yale maelewano yalikuwa hayapo, na ndio maana wale walikuwa wakitufikia tu wanaambulia kitu, wakitufikia tu wanaambulia kitu. Tofauti na sisi tumeenda kwao mara nyingi, lakini wale backline yao ilikuwa vizuri, na ndio maana kila tulivyokuwa tunaenda kubisha hodi tulikuwa hatufanikiwi. Kwa hiyo tatizo letu kubwa sisi ilikuwa kwenye backline, na imetugharimu sana. Sio kwamba walitushambulia sana au wametudominate sana, la hasha wakala. Kila mtu aliangalia mpira kwamba sisi mpira tulikuwa tumedominate, kama uwanja ulikuwa umeinama, maana yake tulikuwa tunawashambulia wao. Ila sasa wao walivyokuwa wanakuja, sio, umenielewa? Walivyokuwa wanakuja wao sisi tunadhurika, lakini sisi tukienda kwao wao hawadhuriki. Kwa hiyo issue kubwa ndio ilikuwa hiyo, na matatizo tumeyaona. Sijajua kwa nini Daniel Amoah kucheza, sikujua kama alikuwa injury, Agrey Morris, Abdallah Heri. Nimeshangaa sana kocha kuona anamtumia Lusajo Mwaikenda, ni mtu ambaye sasa hivi ana fit sana kwenye fullback, anamtumia Edward Charles Manyama, ni mtu ambaye ana fit sana kwenye fullback. Sawa, mechi ya Singida alicheza katikati, lakini hana confidence hiyo ya kucheza kwenye mashindano makubwa kama haya. I think kocha ange kama wale Daniel Amoah na Malikundo ni injury, angeweza kuwatumia Abdallah Heri ambao ni kwenye maeneo yao, Agrey Morris mkongwe, tusingeweza kuathirika kiasi hicho.
Unahisi labda sababu nyingine kwa Azam kupata kipigo kama kile ni uzoefu wa mashindano?
Uzoefu wa mashindano unachangia, lakini na injury pia zimetuharibu, kwa sababu kama mimi naamini kabisa Maliku Ndoe angekwepo Daniel Amoah tungefungwa, lakini sio kiasi cha magoli hicho. Manake hicho ndio kitu ambacho kimetuathiri sana kwenye upande wa beki. Na vile vile kwenye upande mwingine kocha amekosea, kwa sababu kama unasema leo tunaenda kucheza ku defense, why uchezeshe washambuliaji wawili wakati hao washambuliaji wawili Prince Dube na mwenzake Idrisa Ilunga Mbombo, hata kama tukipoka mpira tukipiga counter attack, sio watu ambao wana pace, unaweza kusema kwamba wanaweza kukimbia, yani kwamba ana amebaki na mabeki wawili, beki watatu, kwamba waweze kuwatingisha kuingia nao kwenye box. Ni watu ambao hawana uwezo huo, ni watu ambao wanategemea sana msaada wa timu. Sasa kama unahitaji kucheza kwenye kudefense, ni lazima uwe na winga, au kama una mshambuliaji ni kwamba huyo mshambuliaji ana uwezo wa kuondoka na mabeki watatu au wanne. Kwa hiyo kwa sisi pale Prince Dube ana pesi hiyo, Idris Ilunga Mbombo hana pesi hiyo. Kwa maana kwamba sisi kama kocha alikuwa anataka kuwini kwenye ule mchezo, ni maana kwamba Kipre Junior lazima angeanza, angempunguza mshambuliaji mmoja, angempunguza kati ya, yani angeanza kati ya, angeanza mmoja kati ya Idrisa Mbombo au Prince Dube, alafu nyuma yake angecheza Kipre Junior. Kwa maana kwamba hao wanapokuja kushambulia, Kipre Junior anavotanua, maana yake kwamba kama atapigiwa mpira atabaki na mabeki wawili, maana yake lawama. Kwa hiyo angeweza kuwa press, angeweza kufanya vile mara mbili kuwasumbua wale mabeki. Wale nao wangekuwa na tahadhari, wasingekuwa wanakuja. Lakini sasa kilichokuwa kimetokea kwamba hata kama wale tukiwanyang'anya mpira, Sisi tukianzisha mashambulizi mbele kule, mtu mwenye pesi ya hatari hayupo. Kwa maana yake sasa kona kumbe hao wa kawaida, sababu winga moja kuna Pascal Msindo. Kiuhalisia ni fullback.
Basi kwa kumalizia, kituo kinachofuata wanakuja kwako. Tathmini ya mchezo wakija kwako iko vipi?
Mimi nasema hivi, wanasema siku zote mcheza kwao hutunzwa. Sio, umenielewa? Mcheza kwao hutunzwa, na ukitaka kufanikiwa siku zote wanasema usikate tamaa. Kama utaishi na kukata tamaa, maana yake wewe hufiki popote. Lakini kama utaishi na mtu anaita inawezekana, maana yake wewe kila utakachofanya kitawezekana. Kwa hiyo sisi tunaamini tulienda kwao dakika kipindi cha kwa, yani maana kwamba dakika 45 za kwanza zimeisha wametufunga. Si ndo maana yake? Sababu goli alitumia dakika nyingi, goli ni sekunde tu. Kwa hiyo sisi tukija hapa na sisi nahisi kocha kama ashaona matatizo yale akiweza kubadilika vizuri, cha msingi pale ndani ya dakika 15 za kwanza tupate goli. Tukipata goli mapema tu basi imeisha hiyo. Watapagawa tu.
Nashukuru sana.
Asante sana.